Yudhakiruna biljannati wan nar, akatukumbusha pepo na moto, kaannana nara ra'ya al-ain, kama tunaziona. Thumma idha kharajna ila dhai'a, kisha tukitoka katika mashughuli yetu na familia zetu na wanyama wetu, yadhufu al-iman, imani ikadhoofika. Abu Bakar akamwambia kama basi ikiwa hiyo ndio nifaq, sote twahisi hivyo. Haya bina ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, twende kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tumshtakie haya tunaoyahisi. Wakifika kwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Rasul aambia, ya Handhala, sa'atun fasaa, saa na saa, saa imani iwe katika dharwa na saa tumushughulishe. Lau mungebaki katika hali ile, la safahatkumul malaika, malaika wangeteremka wakawapa mikono, kwa sababu mungekuwa mumetoka katika daraja ya ubinadamu, mumeingia katika alami ya malaika alladhina yadhkuruna Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii ahwalihim. Lakini sisi tumeumba kwa yote. Tuombe tu Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allah subhanahu wa ta'ala atupe mazuri katika dunia na atupe mazuri katika akhira. Kwa hivyo ile ilmu shar'i lazima ifungamanishwe na mambo mawili muhimu. Ifungamanishwe na iman, ifungamanishwe na qimatul akhlaq. Kwa sababu ikiwa umma wa Kiislamu leo ni fukara, si ufukara wa dirhamu na dinar, ni ufukara wa akhlaq. Kwa hivyo katika aulawiyati zetu ya kwanza ni hilo. La pili katika aulawiyati zetu ni binaul qiyadat, kutengeneza viongozi katika hali zetu zote. Na watu wengi mara nyingi ikitajwa uongozi, fikra zao huenda katika janibi moja tu. Nyote hapa ni viongozi, kwa sababu nyote mnasimamia familia. Kwa hivyo wewe ni kiongozi katika ile familia. Wewe ataka uwe na muono ile familia yako na watoto wako na ahli.